Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Bado swala la waziri mkuu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania limeendelea kuwa kitendawili. Watu wengi wanazungumza la kwao, lakini mchambuzi wa masuala ya siasa na mtangazaji wa Star TV anayefahamika kwa jina la Alois Nyanda bado anaendelea kumchambua aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Tulia Ackson kwamba Tulia Ackson kuna uwezekano mkubwa kawa waziri. Hebu kwanza kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media, na bila kupoteza muda wacha ninukuu maneno baadhi ambayo Alois Nyanda ameyachambua kuhusiana na Tulia Ackson. Na nukuu sasa, kaandika hivi: what next? Kipi kinafuata? Je, huenda anaongeza ushindani wa nafasi ya waziri mkuu? Lakini swali la kujiuliza, kwa nini mpaka anachukua fomu kisha anajitoa? Hakujua mwelekeo wake au umekuja baada ya kuchukua fomu? Au kala umeme tu, maana siasa na fitina ni mapacha. Yapi maoni yako? Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo kaandika Alois Nyanda. Ameuliza kwamba kipi kinafuata. Kama angebaki katika kinyang'anyiro chake cha kugombea uspika wa bunge, pengine wengine ndio wangekuwa wanagombania nafasi hii ya waziri mkuu. Sasa na Nyanda anauliza, je, kujitoa kwake kumeenda kuongeza changamoto na chachu katika upande wa nafasi ya waziri mkuu? Lakini pia akasema kwamba kwani wakati anachukua fomu hakujua mustakabali wake, au mustakabali wake ameweza kugundua mara baada tu ya kuchukua fomu, ama kaliwa kichwa? Kwa lugha nyepesi unasema kwamba au tukapunguzwa. Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, tusubiri na kuona atapata teuzi gani katika serikali Mheshimiwa Tulia Ackson.